Kabla kuja kwa mzungu.
Kitambo sana.
Mwafrika sasa huku watu wa huku walikuwa ni kina nani? Wagiriama. Ndio walikuwa na zile beach plot.
Yeah, sure.
Sasa ni Mgiriama yupi ana beach plot? Saa hizi. Na kulikuwa kwao huku.
Huku ni kwao, yani ilikuwa ni nyumbani yao.
Mji mmoja hapo unatoka kwa sijui nani ndio uende mpaka Nyari, uende Ganze, uende sijui wapi, ni kwao tu.
Mpaka uende Nyari huko. Yaani
Waarabu walipokuja sasa wakakufanya kwao kabisa. Sasa wakachukua wakajenga.
hizo beach plot zote.
Wazungu walipokuja nao wakachukua, kuna disease place pale. Unaona kwale kwa DC kuna mtu anaitwa Arthur Champion pale.
Wow. Hata Champion.
Wagiriama wakamuita Chembe, hawakuweza kupronounce Champion.
Oh. Kama mwenye twende na chembe.
Sasa wanaamba haya basi, anapatiwa pesa kidogo sana,
Sasa anaambiwa haya, asante. Tena hata kidogo ya pesa yenye ukitaka kulala pale hauwezi lipa.
hawezi lipa, na ndiye alijenga.
Hata chakula huwezi kula usiku. Naenda anajenga.
Na hizo pesa zake sasa, kwa upumbavu wake anaenda kujenga nyumba ya mawe na mabati. Joto huku pwani ni joto kweli kweli.
Hapa nataka jiwe.
Anatekeza ati akipata pesa sijui walifanyikaje watu, kwa sababu akisoma sana anaona sasa mimi nimesoma sana, kwa hiyo nataka kujenga sasa, anajenga nyumba ya mawe na mabati.
Baba jiwe na mawe. Nadhani mimi nadhani ni mentality.
Unaona Zile hataki zile nyumba za nyasi, anaona ni umaskini.
Ni umaskini na ni ushamba.
Ni haina, hazina maana zile. Na ndio zina ile turati, zina art zimejengwa kwa babu yake, mababu anajua kuzisuka zile.
Yeah, sure.
Ukienda kwao hakuna nyumba ya nyasi. Na alafu ile nyumba ya nyasi ukiingia haina joto lile na nini, ni maridadi Si ufanye hizo, wanajengea wazungu kule beach.
Ni cool, ni safi. Wewe unataka mawe? Unataka Ayo, inakuwaje hapo kwa safi kabisa bana? Si unajua bana, kama kawaida bana, lazima tuko mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambayo bana zinakuinspire. Na leo hii tulikuwa tunapiga story, tunapiga round round, tunapiga ma interview. Mtu kama Lolani Kalu hivi, ni kama jamaa anaitwa Lolani Kalu. Unamjua Lolani Kalu? Ni one of the biggest, yani mtu ambaye aliwahi kuwa mtangazaji bora sana tuseme ulimwenguni, na nimeona ameingia hapa. Hebu tuangalie kama ni yeye. Nataka kumvamia nione kama ni yeye. Twende bana. Jamaa langu la kamera. Tuweza enda. Sasa bana, inakuwaje bana? Mko poa jamaa?
Fit sana.
Mko fresh bro?
Niko fresh bro.
Endeleaje?
Ah, mimi nashukuru Mungu anasaidia.
Umevamiwa na wafanyikazi nani wanahabari.
Pole pole sana. Pole sana bana mkubwa, inakuwaje?
Naam.
Uko salama?
Salama tu bwana.
Bana pole sana, nilikuwa niko hapa hapa hivi tunapiga mastori bana mtaani.
Mimi hata nganyolewa bado kupakwa mafuta tu sasa.
Tukuona lakini kabla hujaendelea kupaka, lakini tumekuona hapa, tulikuwa tunafanya vitu vyetu, tukaona umeingia hapa. Tukawa najiuliza maswali na jamaa wangu, timu yangu bana.
Ndio.
Huu bwana ni jamaa tunamjua ama ndo nani?
Aha.
Sasa sijui kama ndiye ndo Lolani Kalu, sio Lolani Kalu.
Babu wa Sultana.
Babu wa Sultana. Babu wa Sultana.
Ndio mimi.
Karibu sana Malindi bana.
Na wewe nani?
Mimi naitwa Shampuzi.
Shampuzi. Hilo jina kama una vipindi vyako huko mtandao.
Vipindi bana, ma interview, ma nini na nini hivi.
Ah, ni vyema bwana.
So leo tulikuwa tunafanya mavipindi vipindi hivi, tukaona umeingia, lakini pia muhimu pia tulikuwa tunauliza pia watu mtaani kama wanamjua jamaa anaitwa P Diddy, jamaa fulani P Diddy.
Wafanya vipindi gani leo? Ah, PDD. Ile wewe wa PDD wenzake.
Huyo.
Oh.
Umeona?
Oh, anamsikia.
Unafahamu. Unamfuatilia pia.
Si bila shaka kwa mitandaoni. Ah, sawa basi. Sawa sawa bwana.
So bana, naona unatengezwa hapa bana, unique hapa.
Lazima uwe kidogo.
Tungeomba bana, after hapa umetengezwa bana, umeng'ara, tupige story mbili tatu tafadhali.
Ah, sawa.
Once your blessing Malindi.
Oh, sawa sawa.
Tuko hapa tu karibu hapa kuna Fresh Podcast, unaweza piga story hapa.
Oh, na studio yako hapo eh?
Studio.
Ah, basi sawa.
Wazi.
Ah, sawa. Asante.
Naaminia sana.
Haya.
Sasa bana, karibu sana.
Aha. Asante.
Karibu sana.
Hapa ndio kwako sasa.
Hapa ndio sehemu ambayo nimekuambia.
Fresh Podcast.
Fresh Podcast.
Ulikuwa kule unatafuta tafuta maoni na mambo.
Wakati mwingine wanakutafuta wakazi huko, wananchi, watuelezee story. Leo tulikuwa tunaingia story za P Diddy.
PDD.
Bahati tu, bahati nzuri, si mbaya, bahati nzuri. Naona mtu anaingia mahali nikasema, jamaa wangu ananiambia bana ule mtu ni Lolani. Nikamwambia ngoja wacha. Kuangalia vizuri nikasema acha tuvamie.
Mimi hapa ni unaona pale? Mimi kile nikija Malindi mpaka ninyolewe pale.
Oh, waja pale.
Pale ndio kwa kinyozi wangu. Tangu zamani, tangu ule kijana sasa nafikiri alikuwa hajaja pale.
Ah, okay.
Unaona sasa alikuwa anampa mastori ya kinyozi.
Yeah, sure. Okay.
Alikuwa ananyolewa jamaa, alafu palikuwa na warembo pale zamani.
Kibao, kibao.
Wale wa kukanda kanda, unanyolewa alafu unakandwa kandwa unapakwa mafuta.
Ah, wale huko sijui wanatengezwa sijui nini.
Lakini si mafuta yale ya PDD.
Ah, ndo noma, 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 noma. P Diddy noma.
Sasa akawa anamcharia yule wa kupaka mafuta.
Ile kinyozi.
Na ananyolewa bado, sema mimi nimekupenda, unajua nimekumind. Anamcharia huyo msichana. Sasa akamwambia kama unataka basi wewe mwambie mume wangu. Sema utampata wapi mimi?
Mume.
Sema Si ndio huyu anakunyoa hapo. Saa hiyo wanajua si zile mashini zile za ni kisu na kimefika hapo kwenye shingo.
Ah, kisu.
Ndio anamnyoa. Krrr. Anaambia mume sasa namba ndio huyu anakunyoa. Ah!
Ah, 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 salale.
Kama si wewe utakimbia we.
Ah, no ma, tena ni kisu. Unajua angalau mashini. Eh bana.
Ehe, watu wakasema wanamjua P Diddy.
Watu wanasema wanamjua, wengine hamjui, wengine wanatamani pia kufanya kazi wawe rafiki wake. Rafiki, wanataka wawe rafiki wa P Diddy.
Manake yule ana ushawishi mkubwa duniani.
Na wanasema wanataka hela, kama ana hela sawa.
Wasanii sijui nini, yani yeye bara ya P Diddy tu.
Hata kama wewe ni actor, kama wewe ni kinyozi, wewe ni nani, wanataka tayari unyoe watu. Kama yani biashara yote.
Itavuma, ana mvuto.
Akikupididi tu, akikupididi tu.
Akikutu P Diddy basi.
Ah, mafuta yale ya upako ndo hivyo. Ushatoboa. Wewe unamfuatilia?
Ah, sinamuona mitandaoni.
Mtandao unaona watu wanamwangalia.
Lakini ameshikwa sasa.
Ameshikwa sasa yuko ndani na
Wasanii wengi wamepita pale, kina Burna Boy, kina Diamond, kina maakta, kina sijui nani.
kina Diamond, wanasema Diamond ameingia, maactors akina Justin Bieber na watu wameenda kule ili wapate mvuto na wafuasi.
Mvuto.
Unadhani wasanii mara mingi wako na njaa kama hiyo sana? Ni njaa ama ni nini? Ama ni kitu gani kinafanya hiyo?
Nini? Si ndio kutaka umaarufu, unataka umaarufu kwa lazima.
Nadhani kosa. Ni kosa kwa sababu sasa angalia inakuharibia brand.
Kosa.
Karibu sana Malindi.
Asante bwana.
Of course najua Malindi ni mtaa wako. Kuna time nimekuona ghafla umevuka na gari siku nyingine. Nikasema Lolani, alafu nikaangalia kwa mtandao nikaona umeposti kwa Malindi. Nimekuona tena Malindi, nimekuona karibu sana, najua uko na mbio mbio, tumekuvamia.
Ndio.
Tumefurahi sana pia kupata nafasi ya kuja hapa kupata baraka yako.
Ndio bwana.
Malindi, shughuli gani imekuleta Malindi?
Safari 47.
Safari 47. Safari.
Safari 40, niko katika Safari 47.
Safari 47. Mimi nikisikia safari
Kwa mashabiki wangu ni Safari 47. Ilianza zamani hiyo tangu nikiwa kwenye mainstream media.
Kwenye mainstream. But nikisikia
Sasa naifanya Safari 47, yani ni Safari 47, hiyo ni hizi counties zote.
Kaunti za Kenya. Kaunti 47. Mimi nikisikia Safari 47, of course hata mtu akisikia safari anasikia, anajua ni kaunti zote 47 za Kenya.
Hayo ni 47. 47. Sasa mimi ndo niko Kilifi County sasa.
Sasa uko Kilifi sasa.
Kilifi County. Sasa hiyo Safari 47 mimi naenda kila mahali na nazungumza na hiyo Safari 47 ni ya kuzungumzia mambo ya michezo, sanaa, turathi, utamaduni, mambo kama hayo.
Oh nice.
Wazee zamani walikuwa wakila nini, wakipika vipi, wakiwa wagonjwa wanapata wanajitibu vipi, mambo kama hayo ndio niko kwenye safari.
Oh nice, nice. Oh nice.
Unaona, hata kuja hapa kwako hivi basi inaingia kwenye Safari 47.
Kwa hiyo Safari 47, kwa sababu tuko ndani.
Manake nilikuwa kwenye Safari 47 nikakutana na kijana mmoja ambaye anafanya podcast yake, unaitwa nani?
Mimi naitwa Shaban ama Shampuzi. Watu wengi wanajua sana Shampuzi, lakini wanaweza Shaban.
Shampuzi. Naam. Sasa inaingia hapa. Kwa hivyo Malindi, hata hivi umeniona nimekuja kwa kinyozi. Nilikuwa nimetoka Kabelengani.
Oh, hapa Kabelengani. Napajua Kabelengani. Napajua.
Kabelengani nimekutana na wazee wa Kigiriama.
Okay.
Wazee wa zamani wakanipa historia ya Wamijikenda na walikuwa wanaenda kwa matembezi. Sasa hivi wako Marakaya, sijui wako sijui wapi, wanatembea kwa sababu ya kutoa hamasisho kwamba wazee wasiuawe.
Okay.
Kulikuja mtindo wa vijana majenzi, lakini sijui kama ni majenzi ama wanawaua wazee eti kwa sababu wanataka kurithi mapema.
Aha. Majenzi. Ni majenzi. Ni majenzi wengi.
Wajua Wagiriama hawatoi urithi, wanatoa ufa, kitu kinaitwa ufa.
Kwa ufa, si urithi, ufa.
Si urithi. Sasa mzee mpaka afe ndo upate shamba lake kama wewe ni mtoto wake.
Oh,
Sasa ukaona sasa hawa wazee bana, sisi tunataka tununue mapikipiki.
Wanakaa sana, hawaendi.
Wana
Hawaendi kule.
ni wachawi, wakaanza kuwasingizia uchawi na nini.
Hawaendi.
Sasa ndio nimetoka Kabelengani kufanya hiyo story.
Wow, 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 wow.
Itakuwa kwenye kabla kuonekana hii hapa hivi itakuwa iko kwenye nani mtandao.
Oh, kwenye mtandao.
Ukienda kwenye mtandao unaandika Safari 47 ya 40 FORTY na 7, maneno yameshikana.
Okay. Oh, 40.
Utaona hizo story. Kwa hivyo alafu ukiandika tu Kabelengani utaona sasa napiga story ya Kabelenga nini, ni mti wa zamani na nini.
Wow, wow, wow. Napenda sana a very unique story ambayo unafanya, kwa sababu nadhani ni kitu ambacho saa hizi hata pia wanahabari wengi sana, waandishi habari wengi tunahepa hepa sana kutafuta kuchimba ile historia pia na kutaka kujua zaidi.
Chimbuko ni vipi?
Chimbuko, lile chimbuko. Na so kwa muda gani uko hapa na pia umefanya kwa muda gani?
Mimi hapa nafikiri kama wiki moja hivi.
Wiki moja. Wiki moja.
Mbali na hizo habari za kuhusiana Na turathi na utamaduni. Pia kuna michezo. Kwanza Safari 47, nasema Safari 47 na Lolani Kalu nchini Kenya kwa kila kaunti kutafuta vipaji mpaka mashinani.
Kwa kila kaunti.
Sanaa ya elimisha, elimu ya dumisha. Jitokeze kama unaweza. Sasa kama wewe ni msanii, ni mwanahabari, ni mshairi, mwanasarakasi, jitokeze, Onyesha ujuzi wako.
Onyesha talanta yako.
Unaona eh? Sasa kwa hivyo upande wa michezo umefanya vizuri kuniuliza bana. Nimekuja hapa sasa nimepata co-presenter wangu, yani mtu ambaye sasa ni mwasilishaji, ni msimulizi mwenza.
Yeah.
Anaitwa Henry Akelo.
Oh,
Yeye sasa ni captain wa golf.
Oh, captain wa golf.
Malindi Golf Golf Club
Golf Club, yeah. Golf Club, yeah.
na country. Sasa yeye ndiye mwenyeji wangu, nimeingia kwa training za yani kuhusu mambo ya mchezo wa golf. Watu wengi hawajui mchezo wa golf huo.
Yeah.
Unaona eh? Unachezwa na kina nani? Unachezwaje? Unashinda vipi? Unapataje points? Unaucheza vipi? Kuna watu wanaitwa kadi ni kina nani? The rich also walk. Unaona kutembea mwendo mrefu si kwa maskini peke yake. Si wewe umefanya habari nyingi sana.
Nimefanya habari nyingi sana.
Umeshafanya zile habari za maji, pengine uhaba wa maji, alafu kina mama wanatembea kutoka Ganze mpaka sijui wapi Bamba.
Mwanzo huko Ganze nimefanya sana, huko Ganze wanatembea safari ndefu sana kutafuta hata chakula ya.
Mwendo mrefu sana wanatembea. Sasa kumbe kutembea si kwa maskini peke yao.
Mpaka matajiri pia utembee.
Matajiri, sasa matajiri wanaotembea wanacheza mchezo wa golf kilomita nyingi.
Okay.
Maana ule mpira unapiga hiyo. Unaona? Alafu unaenda mbali sana kule. Sasa uanze kutembea na mzigo, unajua kuna mzigo mkubwa sana ile magongo ya kupigia.
Zile machuma zile ya.
Kadi wako sasa, huyo kadi anabeba ile. Unaona? Lakini wale matajiri zaidi wana vigari gari vyao. Wanaenda na vigari na hao makadi wale matajiri zaidi wana hiyo mikoba hiyo ina mpaka magurudumu wanaisukuma.
Vile vitroli. Yeah, sure.
Wanaenda. Sasa kwa hivyo kilomita nyingi sana wanatembea. Masaa mengi, yani mchezo akiingia kwenye huo mchezo ameingia, anaingia kabisa, yani ule mpira umeenda wapi sasa?
Mpaka utafute.
Au utafute ndio apige tena uende tena mahali pengine.
Hata na uende.
Mpaka mwisho uingie kwenye kashimo kake.
Yeah, sure.
Mashimo 19.
Mashimo inakuwa mashimo 19. Okay.
Sasa wewe fikiria mwenyewe, the rich also walk. Kwa hivyo sasa hayo ndio mambo ambayo naangazia kwenye Safari 47. Na labda uniambie sasa majibu gani umepata kuhusu P Diddy?
Mimi majibu ambayo nimepata kuhusu P Diddy saizi bado yuko ndani, lakini nasikia kuna fununu atatoka.
Watu wengi wanamjua huko.
Watu wanamjua saizi hakuna mahali hajulikani duniani. Ila kwa sifa, of course kwa sifa mbaya. Kwa sababu watu wanajua bana, hata ukiita mtu P Diddy atakuzaba pia kofi kwa sababu anaona kama unamuita jina mbovu.
Ana PDD, yani wamekuja na misemo sasa wa Tanzania wanasema watu wamePDDiwa.
Amepididiwa. Wewe umepididiwa, wewe umepididiwa. Lakini nadhani namuona na sasa tuone vile kunaenda, lakini ni kitu ambacho kimezua sana gumzo, kimeleta gumzo sana kwanza kuhusiana kwa sanaa sana.
Kimeleta gumzo. Ni mambo yangu hayo nimefanya sana gumzo, manake nilipokuwa NTV nimefanya ni gumzo mitaani.
Yeah, sure, NTV true.
Yaani watu wanazungumza tu mambo yao. Ni trending.
Trending.
Yaani kitu ambacho kina trend. Ni talk of town, ni gumzo kwa Kiswahili.
Yeah.
Unaona eh? Sasa katika hiyo Safari 47 pia kuna gumzo.
Kuna gumzo pia. Kwa hivyo ni
Tunazungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu jamii. Pia kuna malimwengu, yani
yanaathiri jamii, kuna maulimwengu pia.
masaibu huwapata waja na mambo kama hayo. Tunazungumzia.
Nice. So umesema labda hapa kwa wiki moja hapa unakuja labda sehemu kama hii unafanya fanya, unaenda sehemu nyingine, unaenda sehemu nyingine.
Na mpaka niende kaunti nyingine, niende kaunti nyingine.
Ni kitu gani ambacho kina kuinspire ama kinakupatia ile ari kwamba bana acha nifanye hizi vitu ambavyo dunia kweli haijajua kwa undani, kwa uzaidi? Ni kitu gani ambacho kinakupatia ile motisha, ile ari?
Ni ile ari ya wanahabari ya kufanya utafiti. Unaona eh? Na ningependa sana kuwashauri wanahabari wa sasa pia. Unajua wameingia kwenye hii tasnia ya wanahabari lakini hawafanyi utafiti kwa yani anavamia vamia vitu tu.
Yeah, sure. Wako tu ni mwanahabari lakini yuko tu.
Lakini uanze kufanya utafiti kwanza. Alafu Siku hizi si kama zamani. Zamani zetu, mimi nilipokuwa kijana ni mwanahabari, kulikuwa hakuna Google, hakuna kompyuta, hakuna hakuna nini, hakuna YouTube.
Hakuna Google. Ehe. Hizo malaptop sijui na nini nini. Ehe.
Unaona?
So hakuna.
Sasa ni ufanye utafiti kweli, umesikia kwamba kuna mzee fulani ni mganga.
Ni sasa ni uende.
Sasa ni ufanye utafiti alianza lini hizo shughuli, kabla hujamwendea na kumvamia na maswali. Kwanza uanze kupata utafiti kwa wale watu ambao wamepitia kwake, pengine wamepona magonjwa na nini na nini. Yani anafanyaje kazi, yani alizuka kutoka wapi. Utafiti ni muhimu sana. Unaona eh?
Nadhani
Sasa uwe na hiyo ari ya kufanya utafiti. Sasa siku hizi ni rahisi kwa sababu una mpaka AI, artificial intelligence.
tuna Google AI mwanzo inakuandikia kila kitu.
Wewe unaandika tu Lolani Kalu. Ah, imekuja kila kitu kuhusu Lolani Kalu.
Na unadhani hiyo itakuja kupoteza baadhi ya wanahabari kwa sababu wengine sasa hivi wamekuwa wavivu kwa sababu kwamba akitaka kufanya story tu ni
Sasa kila kitu kipo pale, yani wewe ni uchukue tu.
Mimi nadhani siku moja mitandao izime tu. Tutapoteza wengi sana ambao
Watakuwa hawawezi kufanya kitu.
hawezi kwa sababu sasa amezoea mitandao. Hakuna network, hakuna nini. Haya ni haya, nenda uwanja. Kwa sababu nadhani pia kuna baadhi ambao tumezoea sana kutumia AI sana mpaka unakuta ubunifu kweli haumo. Mtu hawezi andika story kabisa, lakini mtu ambaye akiwa na mitandao wanamwaminia sana.
La, mpaka ndo dunia ya sasa. Sasa haiwezi kubadilika tena. Mpaka wewe maanake umeshawahoji wanamuziki, umeshawahoji mpaka kwenye ulingo wa muziki pia. Wewe unachukua tu lile dubashika la AI lile lako, una customize kabisa siku hizi. Alafu unaandika tu, nataka unitengezee wimbo wa kuhusu wa mapenzi, kuhusu una prompt, yani unasema hivi na hivi na hivi na hivi.
Wa mapenzi
Alafu nakuuliza ungependa beat gani? Sema Afro beat, sijui Mwanzele, Kayamba nini.
ina
Unaandika tu pale, alafu ehe, wimbo huo chorus itakuwa vipi na nini na nini linakufanyia. Alafu linakuletea tayari kama tatu hivi uchague.
yani mpaka nani nzuri.
Wimbo nzuri kweli kweli, yani umepigwa biti kali.
Nzuri.
Yani wewe ni wimbo wako huo unatoa tayari.
Tayari hivi.
Yani ushakuwa mastered.
Ndio hivyo.
Haya sasa wewe niambie.
Nadhani ni shortcuts nyingi sana.
Sasa shortcut nyingi sana. Hao wanamuziki zamani tulikuwa tukipiga muziki, hata mimi nishaingia kwenye mambo ya muziki.
Umefanya muziki pia?
Nishafanya muziki. Sasa mpaka uende usomee upate hiyo. Unaona upate lakini siku hizi kuna shortcut, kuna hizo mambo yanakuwa namna hiyo.
Lazima uende school, uwe na
Lakini ndio hivyo, ndio ulimwengu wa kisasa, ndio hivyo.
Nadhani ndo dunia inapotupeleka kule.
Naam.
So ambayo hiyo story unasema tunaisubiri, tunaipata lini? Labda hii story ambayo umefanya ya Kabelengani ya wazee pia wa Kigiriama
Kabla sasa hiyo ukienda kwa YouTube, unaandika Safari 47.
Safari 47.
Safari 47 na hiyo kwenye YouTube sio 47, ni hiyo Safari 44 FORTY na 7 imeshikana na 7.
Ni 40 ya in words. Alafu na saba, namba 7 sasa.
7 ya maneno.
7 na maneno bado ya 7.
Safari 47.
Safari 47.
Sasa hata hiyo story ambayo ndio mimi nimefanya ndio nikaja hapa. Nimeshaipakia tayari kwa YouTube.
Wow. Oh, iko YouTube.
Ukiandika Kabelengani
Kabelengani.
utapata maana ya je, wajua maana ya Kabelenga ni nini?
Wow.
Ni kitu cha jadi sana Kabelenga. Kabla wazungu waje, kabla Waarabu waje, kulikuwa na Kabelenga tayari.
Ni jambo la kitambo.
Kabelenga ni mti mdogo ulikuwa tangu ni mdogo mpaka sasa unapajua Kabelengani?
Anapajua
Mti ni mti mkubwa sana. Sasa ule mti ule vile vile unavyouona watu waliuona vile vile 1931, 1930s huko.
kwa 1930s
Waliuona vile vile tayari. Sasa kina Vasco da Gama walipokuja waliuona vile vile tayari.
waliuona vile vile.
Je, ulipokuwa Kabelenga, ulipokuwa mdogo kabisa, ulikuwa ni lini hapo? Kabla kuja kwa mzungu Mwafrika.
Kitambo sana.
Sasa huku watu wa huku walikuwa ni kina nani? Wagiriama. Ndio walikuwa na zile beach plot.
Yeah, sure.
Sasa Mgiriama yupi ana beach plot? Saa hizi. Na kulikuwa kwao huku.
Huku ni kwao, yani ilikuwa ni nyumbani yao.
Mji mmoja hapa unatoka kwa sijui nani ndio uende mpaka Nyari, uende Ganze, uende sijui wapi, ni kwao tu.
Mpaka uende Nyari huko. Yaani
Waarabu walipokuja sasa wakakufanya kwao kabisa. Sasa wakachukua wakajenga.
hizo beach plot zote.
Wazungu walipokuja nao wakachukua, kuna disease place pale. Unaona kwale kwa DC kuna mtu anaitwa Ata Champion pale.
Wow. Ata Champion.
Wagiriama wakamuita Chembe, hawakuweza kupronounce champion.
Oh. Kama twende na chembe.
Sasa lijumba lile alilolijenga pale. Pale unapaonaje pale kwa DC?
Napaona pakali.
Wenyewe Wagiriama wenyewe wako wapi?
Kule kule walitoka tena.
Ah, wako mbali sana.
Wako mbali yani.
Hawafiki pale. Wanaobahatika kwenda kujenga zile nyumba za kifahari ni wazee ambao wana mambo ya sanaa. Zile nyumba za nyasi na nani wanazijenga zile ndizo wazungu wapendazo.
Ah, okay.
Sasa anajenga nyumba ile alafu usiku mmoja kukaa pale ni 30,000.
Then, usiku moja.
Hawezi kwenda kulala na ndiye aliyejenga zile nyumba.
Na yeye ndio yeye ndio alitaka tena yeye ndio design ameitengeneza vizuri.
Ndio wenyewe ndio wana design zile.
Alafu akimaliza anaambiwa haya asante.
Wanaamba basi anapatiwa pesa kidogo sana.
Tena hata kidogo ya pesa yenye ukitaka kulala pale hauwezi lipa.
Hawezi lipa.
Hata chakula huwezi kula usiku.
Na ndiye alijenga.
Na yeye ndio alijenga.
Na hizo pesa zake sasa kwa upumbavu wake anaenda kujenga nyumba ya mawe na mabati. Joto pwani ni joto kweli kweli.
Hapa nataka baba jiwe na mawe.
Anatengeza ati akipata pesa sijui walifanyikaje watu.
Nadhani
Kwa sababu akisoma sana anaona sasa mimi nimesoma sana, kwa hiyo nataka kujenga sasa, najenga nyumba ya mawe na mabati.
mimi nadhani ni mentality.
Unaona eh? Zile hataki zile nyumba za nyasi, anaona ni umaskini.
Ni umaskini na ni ushamba.
Ni hazina maana zile. Na ndio zina ile turati, zina art, zimejengwa kwa babu yake, mababu anajua kuzisuka zile.
Yeah, sure.
Ukienda kwao hakuna nyumba ya nyasi. Na alafu ile nyumba ya nyasi ukiingia haina joto lile na nini, ni maridadi Si ufanye hizo, wanajengea wazungu kule beach.
Ni cool, ni safi. Wewe unataka mawe? Unataka kule. Watajiri kule. Badilikeni bana.
Badilikeni.
Tubadilike bana, tuenzi pia nini? Tuenzi
Mila zetu na tamaduni zetu na nini
mila zetu nadhani tusiseme, unajua tusiwe na hiyo mentality kwamba ukijenga nyumba ya jiwe, kumawe, sijui weka mabati ndio kuenda.
na mabati.
Tunajua bure na majoto huko bana. Mwanzo msimu wa joto ukija tunateseka sana.
Haya bwana.
So tumeshukuru sana kuja kwako na nimefurahi sana kuja.
Na mimi pia nimefurahi sana kuja hapa.
Karibu sana. Anytime, anytime.
Unajua mambo hayo ya mitandao yanaingiliana.
Anytime.
Kwa hivyo hashtag Safari 47, hashtag Lolani Kalu, hashtag Henry Okelo, Akelo, Henry Akelo Tiringinyi.
Exactly. Henry Akelo. Kiringinyi.
Tiringinyi.
Nice, Tiringinyi. Yeah.
Alafu ndo hapo ndo utaona Safari 47. Na nimefurahi sana kuja kwa Fresh Podcast.
Karibu.
Nitakuwa nikija na nimefurahi umenikuta kwa kinyozi wangu pale.
Tukafurahi sana. Tumekuvamia. Kwa hivyo wewe wakati wote kuja Malindi, hata ukitaka kuja kustopia hapa ndio upumue ujue unaenda wapi kufanya story, njoo tufike tufanye story, na tunafurahi sana pia kwa sababu ukija hapa tuna baadhi ya wanahabari ambao ni wachanga kwenye uwanja, na ukija pia ukiwa mentor na ukitumenta pia, mimi binafsi ukinimenta itakuwa ni vizuri sana na utakuwa umetusaidia.
Naam. Ndio bwana. Ndio bwana. Itakuwa vizuri. Haya, asante sana.
So thank you so much for coming.
Okay.
Thank you so much kwa kufika hapa.
Haya.
Lakini nimekugotea, ni vizuri, ni heshima hiyo kweli.
Ndio mtindo wa kisasa sasa tutafanyaje?
Uko sawa? Sijakosea heshima. Ama nikusalimie. Asante sana kwa kuja.
Haya bwana.
Hiyo imekuwa EP ingine amazing sana.
Okay.
Tumemvamia Lolani Kalu. Tumepata nafasi pia kupiga story naye. Kwa hivyo kuna hiyo Safari 47 tumeandika hapo chini, waweza fuatilia pia ukaona zile story ambazo anazifanya, na ni story za maana sana. Story ziko very rich kwa sababu sisi mara mingi tunapita pita juu, tunaacha kutaka, hatuchimbi zaidi kutaka kujua ni kitu gani kilifanyika vipi, kinaendeleaje. Tunasikia stories tu, lakini amekuja hapa na amefanya story moja kubwa sana. Mimi kama kawaida naitwa Shaban Francis na hii ni Fresh Podcast. Waweza tufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube. Alafu hakikisha kwamba unatuweka bonyeza pale, unapiga like, unapiga subscription yako, tuone tunafanya.